Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatilia kwenye darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Kwa mara nyingine tena bado tuko kwenye mlango Zawajul Misyari, na leo hii tukiwa tuko sehemu ya tatu ya mlango huu ambayo itakuwa ndiyo sehemu ya mwisho. Na kabla hatujaendelea, ikumbukwe kwamba nikahul misyari ni ndoa ambayo hufunga mwanamume juu ya mwanamke kifungo cha kisheria ambacho kimekamilisha nguzo zote na sharti zote, isipokuwa yule mwanamke anasamehe baadhi ya haki zake za wajibu kutoka kwa mumewe, kwa maana makazi yatakuwa ni juu yake yule mwanamke, na huduma pia ni juu yake, lakini pia masuali ya zamu au kulala kiujumla yatakuwa kwenye makubaliano. Ala kulli hali, anachokitaka mwanamke ni kustirika, asije akaingia kwenye masuala ya zina au kupata aibu. Tayari tumeona kwenye mlango huu wa zawajul misyari ni nini hiyo ndoa misyari, lakini pia tumeona hukumu ya ndoa hiyo, na leo tunamalizia sehemu ya tatu na tukiwa na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, ambaye na yeye anaikubali ndoa hii. Na tumesema kwamba hakuna mwanazuoni yoyote aliyesema kwamba hii ndoa ni haramu ikiwa itakuwa imekamilisha nguzo na sharti zake, isipokuwa kuna wengine kama hawajaipenda tu kwa sababu binafsi, lakini haina sura ya uharamu kwa sababu inatofautiana sana na ndoa ya mut'a ambayo ni haramu, ndoa ya mut'a, kama vile ambavyo tutaona kwenye darasa zijazo. Sasa miongoni mwa maelezo aliyoyatoa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz yanasema hivi vifuatavyo: fa idha ittafaqa az-zawjani, watakapowafikiana mume na mke, ala anna almar'ata, juu ya kuwa hakika yule mwanamke, tabaka inda ahliha, atabakia kwa ahali zake. Mume atamuoa kumstiri, lakini mkataba wao au masharti yao kwamba mke abakie kwao. Fa idha ittafaqa az-zawjani, watakapowafikiana mume na mke, ala anna almar'ata, juu ya kuwa hakika yule mwanamke, tabaka inda ahliha, atabakia kwao, au ala anna alqasma, au juu ya kuwa hakika ule ugawaji wa zamu, yakunu laha naharan, utakuwa kwake yeye yule mwanamke ni mchana tu, la laila, sio usiku, la lailan, sio usiku, au fi ayamin muayyanatin, au katika siku maalumu. Kuna siku tu mume ndo atapata nafasi ya kwenda kuonana na mkewe. Au layalia muayyanatin, Au katika masiku maalum, fala ba'sa bidhalika, hamna tatizo lolote kwa makubaliano hayo, lakini bisharti ilani nikahi, kwa sharti tu ya kuitangaza ile ndoa, kwa sababu ndoa ya siri haipendelewi katika Uislamu. Posa ndo iwe ya siri, lakini ndoa inatakikana idhihirishwe, waalikwe watu kidogo. Wa adami ikhfaihi, na ikosekane kuificha, kwa sharti ya kuitangaza ile ndoa na kukosekana kuificha ili ijulikane fulani kaolewa, mume ni wa mbali tu. Wa idha wujida al-abna'u, na watakapopatikana watoto kwenye ndoa ile ya misyar, fayajibu ala zauji, talazim juu ya mume, an yunfika alaihim, awape huduma hao, wa an yuwaffira lahum sakanahum, na wakamilishie makazi yao, ima utulivu wao, wawe wametulizana kwa mama yao yule. Wa an yuwaffira lahum sakanahum, na wakamilishie makazi yao. Wamekuwa wakubwa, itabidi awatambue wanakaa wapi, pa kuwajengea wajengee, au kama watapata makazi kwa mama yao sawa. Wa kulla ma yahtajuna ilaihi, na kila kinachohitajia kwa yule mtoto. Baba mzazi akisha kupata watoto kwa mama yule kupitia ndoa ya misyar, basi hayo kwake yatakuwa ni wajibu kuwapa huduma, kuwakamilishia makazi yao watakapokuwa wakubwa, na kila kile ambacho kitakuwa kinahitaji kwa mtoto yule. Liannahum abnauhu, kwani hakika hao ni watoto wake. Walaisa ala zaujati, na haikuwa juu ya mke shay'un, kitu chochote, min dhalika, juu ya hayo, kwamba mke hana ulazima wa hayo, bali lazima iko kwa baba mzazi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, kafa bilmar'i, inatosheleza kwa mtu ithma, kuwa ni mwenye kufanya madhambi, an yudhayia man yakutu, kumtelekeza anayemlazim kumlisha. Kafa bilmar'i ithma, inatosheleza kwa mtu kuwa ni mwenye kupata madhambi, an yudhayia man yakutu, kumtelekeza yule inailazim kumlisha. Wewe una mke, una mzee, una watoto, unawatelekeza, hujui wanachokula, wanachokivaa, wapi wanakaa. Umejua kuzalisha tu, na watu wa aina hii wapo wengi tu, hasa pale ambapo wamemuoa mwanamke na wakapata watoto, kisha wakaachana na mama mzazi. Huona kwa vile kadaiwa talaka, tena hiari yake mwenyewe kayataka. Sawa, ndoa yenu ilikuwa ni ya mkataba, umeisha, lakini watoto ni watoto wako, shughulikie watoto wako kwa yote yanayostahiki kwao. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hayo tuliyosoma yalikuwa ni maelezo ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah juu ya kuiwafiki ndoa hii ya misyar, na tukiwa tuko kwenye sehemu ya tatu ya mwisho ya mlango huu. Na mwisho kamalizia hadithi hiyo, kafa bilmar'i ithma, inatosheleza kwa mtu kuwa ni mtu mwenye kupata madhambi, inatosheleza kwa mtu kuwa ni mwenye kupata madhambi, an yudayia man yakutu, kumtelekeza akawa hamshughulikii, ikiwemo hata kusoma. Yeye anahesabu tu mtoto wake ana watoto fulani, lakini kamtelekeza mpaka ule mtoto anajua kwamba baba ni mkorofi. Mfahamiana eh? Mpaka wale watoto wanamjua baba yao ni mkorofi, nawe maskini, lakini kawatelekeza kama watoto yatima. Watu wa aina hii wapo wengi. Rawahu Abu Daudu, ameipokea hadithi hiyo Abu Daudu.
Tukimalizia tunasema wa mimman qala biibahatihi, na miongoni mwa wale waliosema juu ya uhalali wa ndoa hiyo ya misyar, thumma tawaqqafa fihi, kisha akajizuia ndani yake, bisababi ma tukhalliluhu, kwa sababu inayotia kasoro ndoa hiyo, min fasadi, nao ni maharibiko, fi tatbiqi, katika utendaji, fi baadhi almusiina, katika baadhi ya watu wabaya. Huwa Sheikh al-Uthaymeen, huyo ni Sheikh Uthaymeen. Tumefahamiana. Ibn Uthaymeen ndoa hii amesema ni halali, lakini baadaye akajizuia na kusema mengi kwa sababu ya yale yanayoiharibu ndoa hii katika maharibiko ya kiutendaji kwa baadhi ya wale watu wabaya, si wote, kwamba wanaoa ndoa hii wengine ni wakorofi. Baadaye anamtelekeza yule mwanamke, anatelekeza watoto wake, tumefahamiana, anapotea kama hajapata mtoto. Wa mimman qala, na miongoni mwa wale waliosema biibahatihi, kwa uhalali wa ndoa hiyo. Tumepita huko nyuma, wengine wamesema ni halali kwenda kunako halali. Sasa wa mimman qala biibahatihi, na miongoni mwa wale waliosema juu ya uhalali wa ndoa hiyo, thumma tawaqafa fihi, kisha akajizuia na kusema ndani yake, bisababi ma tukhalliluhu, kwa sababu inayo iharibu ndoa hiyo, kama ni sehemu ya kasoro, min fasadin, nayo ni maharibiko, fi tatbiqi, katika utendaji, katika utekelezaji wa majukumu. Sasa fi baadhi almusiina, katika baadhi ya wale watu wabaya. Huwa Sheikh al-Uthaymeen, huyo ni Sheikh Uthaymeen. Wa mimman manaa minhu, na katika wale walioizuia ndoa hiyo, bilkulliya, kwa ujumla, wakasema kwamba hii ndoa si nzuri, hawajasema kuwa ni haramu kama tulivyoeleza mwanzo. Wa mimman manaa, na katika wale walioizuia minhu, ndoa hiyo, bilkulliyati, kwa yote, wakasema hii ndoa kama haina kheri. Huwa Sheikh al-Albani, huyo ni Sheikh Albani, lisababaini, kwa sababu mbili. Anazo sababu mbili, yeye kasema hii ndoa bora isifanyike. Asababu al-awwal, sababu ya kwanza anasema anna al-maqsuda min an-nikahi huwa as-sakanu, makusudio ya ndoa ni utulivu, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili za uwepo wake Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa dalili za uwepo wake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kumuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wenyewe wanadamu wezenu, azwaja wake, kwamba hajafanya nyinyi wanadamu wake zenu wawe ni majini, wawe ni wanyama, wawe ni ndege au wadudu, bali min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwaja wake, kawafanya wake zenu wawe ni katika jamii yenu, kwa sababu wewe ungelikuwa na mke jini, kuna wakati ungeliingia nyumbani humuoni na yupo anakucheza. Ungelikuwa mke wako ni ng'ombe, ungemmiliki vipi? Ungelikuwa we mke wako ni punda, ungemmiliki vipi? Na mngezungumza vipi? Lakini wa min ayatihi, miongoni mwa dalili za uwezo wake Mwenyezi Mungu na uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kumuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wenyewe wake. Malengo ni nini? Litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia kwa hao wake. Mtu asiyemke hana utulivu, mtu asiyemke hana utulivu, kwa sababu hana guarantee hata ya kuwa ukimtafuta umpate wapi. Nyumbani hayuko. Lakini angelikuwa na mke, angeli kuweko nyumbani, ikajulikana wakati fulani huyu yuko nyumbani. Onesha kwamba mke ni utulivu, ndilo lengo lake. Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa huyo mke. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na akafanya kati yenu nyinyi baada ya kuoana mapenzi na huruma, kwamba wanandoa huhurumiana. Mume humhurumia mke wake kwa kazi kubwa aliyopata, pengine hadi kuandaa chakula, lakini na mke humhurumia mumewe kikawaida, yakiwepo mawadda, kwa sababu ya kazi ngumu ya kwenda kutafuta hadi kuleta. Na mawadda haya ni mapenzi ya ndani kabisa ya kikweli kweli. Kuna mahaba ni mapenzi ya mdomoni na kupenda, japo vitendo vikawa vingine, lakini mawadda huzalika baada ya kuwepo mahaba, kwa sababu mawadda huwa yanazaa ule utendaji wa mume dhidi ya mkewe na mke dhidi ya mumewe, ule utendaji ule wa kwenye nyumba, kimashirikiano, kihuduma, yale ndo mawadda huzalika baada ya kuwepo mahaba. Inaweza yakawepo mahaba, mapenzi ya mdomoni yakawa hayana vitendo, kwa hiyo mawadda yatakosekana. Hiyo ndo tofauti ya mahaba na mawadda. Mawadda ni vile vitendo vinavyozalika baada ya kuwepo nini? Mahaba. Lakini inaweza yakawepo mahaba ni yakakosekana mawadda, wala haiwezekani kuwepo mawadda na yakakosekana mahaba. Tumefahamiana eh? Litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia, ili mupate kutulia kwa mwanamke huyo baada ya kumuoa. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na akafanya kati yenu nyinyi mapenzi na huruma, kwamba pasina huruma ndoa inakuwa imekosa kheri. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa hapo na Mungu, la ayatin, pana mazingatio mengi, liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wenye fikra. Na watafikiri vipi kuona kwamba Mungu angelituumbia wake zetu wakawa si wanadamu, lo, tungeliishi vibaya. Lakini kwa vile mke ni utulivu kwa dunia na akhera, ndio ukaona duniani wapo na peponi pia watakuwa wako. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa, la ayatin, pana mazingatio ya aina mbali mbali kabisa, liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wenye kufikiri, wanaofikra, hukaa wakafikiria, mimi sina mke, nimekosa utulivu. Akafikiria, utulivu huu nimeukosaje? Na yule mwenye mke ana utulivu kaupataje? Pataonekana pana tofauti kubwa. Sasa anasema Imamu Albani, Sheikh Albani, anasema Sheikh Albani, wa hadha zawaju, na ndoa hii ya misiari, la yatahaqqaqu fihi hadha al-amru, halithibitiki jambo hili la utulivu hadi kupatikana mawadda na rahma, kwa sababu huenda ikawa mume yuko Uingereza, mke yuko Maka, mke yuko Madina. Sasa ule utulivu utakuwa haupo, kwa sababu mke atakuwa na shauku ya mumewe na mume yuko mbali, pengine mpaka mwakani au mwezi fulani. Lakini na ule upendo wa kivitendo, kwa vile mume na mke wako mbalimbali, wanakutana kwa siku tu, kwa muda, basi yale mawadda hasa hayatothibiti ya upendo, lakini na huruma vile vile huenda zikakosekana. Kwa hiyo kwa hili Sheikh Albani amesema hii ndoa bora isifanyike kwa sababu moja hiyo. Wasababu thani, na sababu ya pili, annahu ni kwamba kad yukaddaru lizauji auladun, huenda akakadiriwa mume kupata watoto, min hadhihi almar'ati, kwa mwanamke huyu. Anasema Sheikh Albani, sababu ya pili inayompelekea yeye kuiona hii ndoa siyo nzuri, annahu, ya kwamba kad yukaddaru lizauji auladun, huenda pakakadiriwa kwa mume kupata watoto, min hadhihi almar'ati, kwa mwanamke huyu, wa bisababi albu'di anha, na kwa sababu ya kuwa mbali naye, wa bisababi albu'di anha, na kwa sababu ya kuwa mbali naye, Wa qillati majiihi ilaiha, na uchache wa kuja kwake kwa mwanamke yule, kwa sababu ndo wako nchi mbalimbali pengine au ni nchi moja lakini ni sehemu mbali, mume kajitokeza kumnusuru tu yule mwanamke pengine kwa msimamo wake wa dini. Wa qillati majiihi ilaiha, na uchache wa kuja kwake mume kwa mwanamke yule, tuaddi, hali hii itapelekea ila idhiyaihim, kuwatelekeza wale watoto waliowapata, wa adami tarbiyatihim, na kukosekana kuwalea wao, walqiyami alaihim, na kuwasimamia wao. Umefahamiana eh? Wal insanu, na mtu, mas'ulun an ahlihi, atauliziwa juu ya ahli zake, vipi kawachunga, hafidha am dhayaa, amewahifadhi au kawatelekeza, kajua kuwapata tu basi. Wal insanu, na mtu, mas'ulun, ataulizwa, an ahlihi, kuhusiana na ahli zake. Wa mas'ulun, ataulizwa vile vile, an tarbiyatihim, kuhusiana na malezi yao, kawaleaji watoto wale. Sasa anaona hapa Sheikh Albani kwamba kwa hali kama hii itakuwa hii ndoa sio nzuri, hata kama sio haramu. Lakini sasa hapo tunamalizia sehemu ya tatu. Sasa akili kichwani mwetu tumeyaona mengi, na pamoja na hivyo wakorofi wako, lakini si na wale wazuri wako. Kwa hiyo ni msisitizo tu wa makubaliano na mtu amwogope Mungu. Lakini popote ambapo katokezea mwanamke huyu, hata kama mko ndani ya nchi moja, akasema mimi ninahitaji sitara, nihifadhiwe, nyumba yangu ninayo, nishajenga, fahamiana eh? Wewe usihangaike kwa maswali ya chakula, nitajitosheleza mwenyewe, na ninakujua una wake wawili watatu, lakini na mimi usinisahau tu kwa wiki basi japo siku mbili, hata kama mchana mchana tu, hata kama usiku usiku tu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sikupi shida kwa masuala ya zamu, haja yangu ni stara tu, na mimi nijisikie kwamba kuna siku nimeolewa. Muoe. Au mnasema? Na ile alilolisema Sheikh Albani lina nini yake, kwa sababu hawa wanawake mara nyingine wanakuwa ni wambali. Lakini je, wasiolewe? Wazini wabakie hivi hivi? Au bora muombe Mungu awaletee mume mwema, nawe ndiye mwema, wapate stara, kwa sababu hali hizi zote ziko, manafi yapo, lakini na mafasid yapo. Sasa mimi kama ni mimi, kwa uoni wangu, baada ya kupima hoja hizi, basi waolewe. Ya Abdurrahman unasema sababu ni sawa, ufisadi upo, lakini je, utamjuaje kila mtu ni muhuni? Waolewe na waoaji tu wamche Mungu, kwa sababu wanawake wanakaa sana. Anaweza akafika miaka 40 hajaolewa, anakokuendea anaweza kuwa asipate mtoto tena dunia hii. Anakata miaka pengine 30, kishasoma chuo kikuu, ana kazi yake, daktari. Hata jana nilikuweko mjini nikaambiwa mwanamke yule yule kila mume anayekuja hasimami, ana nyumba yake, anatoa sadaka ampate mume, hajampata. Tumefahamiana, hasimami. Sasa mwanamke kama huyu anaweza kukusema baada ya kuona maji yako shingoni, mimi ninamtaka mume, hata kama na wake watatu, mimi ni ya nne nistirike, nitakosa mtoto, mimi umri unakwenda huu, mwisho nitafanya mayoma nipate operation. Kwa hiyo pamoja na hayo mazuri mazuri yanaonukia Sheikh Albani kwamba yeye anaona hii ndoa bora isifanywe, hajasema kuwa ni haramu, lakini na tuangalie kote kote, wataolewa na nani hawa? Wanatangaza, watoa matangazo, kuna uzito. Kwa hiyo ala kuli hali ni kama hivyo tulivyoona kwenye darasa letu hili sehemu ya tatu kuhusiana na ndoa ya misiari, tutaweka hapa na inshallah tutakuja kuendelea darasa nyingine kwa muda mwingine.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin.